Wale watu wa ribati kule katika mipaka ya Kiislamu, wanajeshi wale wakae miezi mingapi? 4 afu warudi. Wanatolea dalili Abubakar Maulana ameyazungumza, laisa kadhalika. Sauti ipo leo, tuwasilisha kesho biidhnillahi taala. Sasa mbona kama kitu ni wasila, utaratibu tu wautolea dalili? Na hivi ndio Sheikh Al-Albani, kuna mtu alimuuliza Sheikh Al-Albani akasema, Shekhe, امتداد لهذا السؤال تحديد جماعة التبليغ للخروج ب3 أيام و40 يوم من تنظيمي، ni kama nidhamu tu wameweka. Sheikh akasema hadha min qism albid'i, hichi ni katika kigawanyo cha bid'a. Asail yaquluna min babi tanzimi, ni utaratibu tu, nidhamu. Sheikh akasema la yakdhibuna, hao wanasema uongo. Man qala dhalika minhum, atakayesema katika matablighi yakdhibun, liannahum yastadilluna ala dhalika bi ba'd an-nusus ash-shar'iyya, hawa wanatolea dalili baadhi ya nusus za kisheria. Kwa huku wanawadanganya Waislamu, waweza toka tano, ule ni uongo, ni ulaghai katika watu wana khiana ya dini. Nimegundua ni hawa matablighi wana khiana, usiokona na vilemba ukajua labda wanamcha Allah sana, wana khiana sana. Sheikh anasema hawa wanasema uongo. Falau kana tanzima, hicho anachokisema kilikuwa ni tanzim, yughnihim dhalika an yastadillu, wasingetolea dalili. Mbona wanatolea dalili? Na mwingine anasema Abdullah ibn Umar alikumtafuta kutoka hapa nataka kwenye ribat, umekaa siku ngapi? Siku 30. Sasa ungetimiza 40. Tutakuja kumuona kuna bwana ana kitabu nacho hapa tablighi, na nimetumiwa tena na tablighi cha turadi sisi. Kwa hiyo hawa, huu sio utaratibu, msidanganye watu, ni malengo na mwayatolea dalili. Na mwasoma maneno ya nani? Ya Muhammad Yusuf, kwamba mtume aliwafanyia targhibu watu kutoka siku ngapi? 3. Wakamzulia mtume.